KTN Leo na Ali Manzu.
Septemba 2015. Popote ulipo hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii. Baadhi ya taarifa basi sana tutaangazia kuhusiana na masuala ya elimu, na kulikuwa na uamuzi muhimu ambao ulitolewa mapema leo katika kingo za mahakama, na pia kukumbusha tu shule zinafunguliwa tena tarehe 28, yani siku ya Jumatatu ijayo, na Wizara ya Elimu imetangaza jioni hii ikisema kwamba shule zitafunguliwa tarehe 28 siku ya Jumatatu ijayo na zitafungwa tarehe 20 mwezi wa Novemba, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tayari kwa muhula mpya. Karibu kwenye taarifa kamili, lakini kama kawaida tuanze na vidokezo.
Respondents are hereby ordered to suspend for 90 days the strike commenced on 1st September 2015.
Mahakama yasitisha mgomo wa walimu kwa siku 90 huku wakitakiwa kuunda jopo la kushughulikia mishahara yao kwa siku 30. Kiongozi wa mashtaka amuamuru waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kuandikisha taarifa kwa maafisa wa CID kuhusiana na sakata ya NYS. Na Wakenya watatu ni kati ya mahujaji waliofariki huko Saudi Arabia baada ya ajali ya kukanyagana huko Mina. Naam, karibu kwa taarifa kamili. Mahakama ya kuamua mizozo ya wafanyikazi imeamuru kusitishwa mara moja kwa mgomo wa walimu kwa siku 90 zijazo. Aidha, mahakama hiyo imewataka walimu, tume ya huduma kwa walimu yani TSC na Wizara ya Elimu kutatua mzozo ulioko katika siku 30 zijazo kupitia mpatanishi huru. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
According to counsel, the legality or otherwise of strike called by the respondent on 1st September 2015 brings the matter within jurisdiction of the court.
Mahakama ya kutatua mizozo ya kazi hii leo imewapa wanafunzi afueni, huku ikitarajiwa kuwa watarejea katika madarasa ambayo walimu watakuwepo kuwafunza.
Respondents are hereby ordered to suspend for 90 days the strike commenced on 1st September 2015, with the consequence that the respondent members do resume duties immediately.
Hata hivyo, haki ya walimu haikusahaulika, huku jaji akitaka pande zote zinazozozana kuafikiana.
The petitioner and the respondents within 30 days of this judgment, with the help of the Cabinet Secretary for the time being in charge of labor matters, appoint a neutral and mutually agreeable conciliator or conciliation committee and engage in conciliation in good faith, limited to exploring the viable modalities of implementing the award in petition number 5 of 2015, bearing in mind the government fiscal policies and budgetary cycle.
TSC nayo ilipata pigo katika tishio lao la kuwafuta kazi na kuwanyima walimu mishahara yao pale mahakama ilipozima mpango huo kabla ya kuanza kutekelezwa.
The petitioner will not victimize or in any way take any adverse step against the respondent's members for participating in the strike called on 1st September 2015 by the respondent, and this includes payment of full salaries and allowances without any deductions whatsoever on account of the period the respondent's members participated in the strike called by the respondents.
Wakizungumza baada ya uamuzi huo, viongozi wa walimu walitoa msimamo wao kuhusu kusitishwa kwa mgomo ambao walitarajia utaishurutisha serikali kuwapa nyongeza yao ya 50% hadi 60%.
We are still consulting with our lawyers and will come back to court for mention on Monday. And while we are still coming back for mention, the strike remains absolutely active.
Mahakama aidha imeelekeza kuwa iwapo walimu na serikali hawatakubaliana, basi kila mmoja ana haki ya kumshurutisha mwenzake kutimiza matakwa yake kwa msingi ya sheria. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Na kufuatilia tena taarifa hiyo mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Elimu imetoa taarifa kwa vyombo vya habari na kusema kwamba tarehe 28, yani siku ya Jumatatu ijayo, mwezi huu wa Septemba, shule zitafunguliwa rasmi tayari kwa muhula wa tatu, na muhula huo utasonga hadi tarehe 20 mwezi wa Novemba, ikiwa ni siku ya Ijumaa, ambapo shule hizo zitakuwa zinafungwa tayari kwa wanafunzi kwenda kufanya ama kupumzika.
Tukiendelea na taarifa nyingine, kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amebuni kundi maalum la kuchunguza matamshi ya viongozi wa kisiasa ambao walihudhuria mkutano ulioandaliwa na wanakode katika bustani ya Uhuru mapema wiki hii. Tobiko pamoja na Waziri Nkaissery wamedokeza kuwa watachunguza kwa kina matamshi na semi ambazo wengi wamedai ni chuki, hasa matamshi yaliyotolewa na seneta wa Machakos Johnston Muthama. Haya yanajiri wakati ambapo muungano wa CORD umedai kuwa wanamuunga mkono Muthama. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Matamshi aliyotoa seneta wa Machakos Johnston Muthama katika bustani la Uhuru siku mbili zilizopita yanaonekana kumwandama si tu kisiasa bali hata kisheria.
Na wale ambao matamshi yao yamevunja sheria tumewatambua na wanashughulikiwa na tume hili, idara ya CID na Directorate ya Public Prosecution.
Tume ya Uwiano na Maridhiano pamoja na msemaji wa polisi wote wamesisitiza kuwa wakati wa mkutano huo wote walikuwa macho na uchunguzi umeanzishwa sio tu kwa Muthama bali kila kiongozi ambaye alizungumza kwenye jukwaa hilo.
Hata kama haituhusu, haijavunja kipengele fulani katika sheria yetu sisi, lakini inaweza leta uhasama kati ya jamii wa Kenya. We are interested.
Once the investigations are through, if an offense is established, then action will be taken in accordance to the law.
Lakini licha ya semi kutoka kwa maafisa hao ambao wanapaswa kuchunguza semi na matamshi ya chuki, muungano wa CORD umesimama kidete kuwa Muthama ni mweupe kama pamba na wanamunga mkono kwa matamshi yake.
They should exercise their minds by directing their minds on what Muthama said and not how he said it. It is what he said that is important, and all Kenyans who are listening know that Muthama was speaking to the need for good governance.
What is so special with this woman that it could not be special with Ngilu or any other minister, that the president must protect at all costs? Whatever limit or extent that Muthama reached, he was compelled as a responsible citizen and leader of this country, because the law does not apply selectively.
CORD inashikilia msimamo kuwa Waziri Anne Waiguru ni lazima ang'atuke iwapo uchunguzi kuhusiana na fedha alizokubali kufujwa chini ya uamuzi wake utakuwa sawa. Pia walikashifu uamuzi wa Waziri Nkaissery wa kutaka Muthama afunguliwe mashtaka.
We respect her, we have no problem, but we have a problem in the manner she is serving us, and especially when she came out at some point saying categorically that there is no corruption in my ministry. Shortly after, she says 791 million actually has been stolen. Double speak.
Si mara ya kwanza kwa NCIC na idara ya polisi kuahidi kwamba sheria itachukua mkondo, wakati ambapo kila mwanasiasa ameonekana kuvuta kamba upande wa kwake. Je, mara hii idara hizi zitafua dafu au zitaramba sakafu? Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukiwa bado kwenye ofisi hiyo hiyo, ni kwamba kiongozi wa mashtaka na mkumradhi bali waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ametakiwa kuandikisha taarifa kuhusiana na sakata ya wizi wa fedha za lile shirika la NYS. Huduma ya kitaifa kwa vijana iliyo chini ya Bi Anne Waiguru ilipoteza kima cha shilingi milioni 700 chini ama kupitia ule mpango wa kazi kwa vijana. Jeff Mwangi na maelezo zaidi.
Shinikizo la kumtaka Waziri Anne Waiguru achunguzwe limefaulu baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kutoa amri yaandikishe taarifa katika afisi ya maafisa wa upelelezi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Tobiko amesema idara ya upelelezi inaendelea na uchunguzi wa sakata hiyo. Aidha, Tobiko ameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ijumuishwe kwenye uchunguzi huo. Waiguru alijitokeza na kukiri kuwa wizara yake imepoteza fedha, taarifa iliyokinzana na kauli yake mbeleni ambapo alisisitiza kuwa hamna pesa zilizopotea. Mrengo wa CORD ulionekana kukerwa na taarifa hiyo, na wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga Wakamtaka Waiguru asimamishwe kazi, kutoa fursa ya uchunguzi kama mawaziri wengine wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi. Wakati huo huo, Raila ametilia doa amri ya Keriako Tobiko ya kumtaka mbunge Moses Kuria achunguzwe kufuatia matamshi yake kuwa alishirikiana na viongozi wengine akiwemo kinara wa NARC Kenya Martha Karua kutafuta mashahidi bandia ili kumtia hatia naibu rais William Ruto. Raila amesema hiyo ni kupoteza muda na pesa za serikali. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Wakenya walipata nafasi ya kipekee kuzuru ndani ya majengo ya bunge na hata kutangamana na wabunge na wafanyikazi katika bunge la Kenya. Matukio haya yalikuwa kilele cha wiki nzima ya bunge kufungua milango yake kwa wananchi. Murimi Mwangi alitangamana na Wakenya humo bungeni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwamba ni mwenyeji hapa ilikuwa wazi kwa hatua zake za aste aste kuelekea kwenye kiti chake hiki cha hadhi. Lakini ala, waheshimiwa wake wa siku hii walikuwa hawa, suruali fupi za shule zikichukua nafasi ya kawaida ya masuti ya wabunge. Na si hayo tu, Spika Justin Muturi pia kakosa kofia na mavazi yake rasmi,
Kaa kwa kiti sasa, you are the speaker of the day.
labda kwa sababu alikuwa ameyakabidhi jamaa huyu hapa, kwani kunani bungeni?
So many people coming to the chamber, particularly, so that we demystify the institution and for people to know that this is their institution. That's why it is open.
Huwa naona kwanza parliament yenyewe building, huwa naona ni mahali mtu wa kawaida hawezi kufika, lakini leo nimeona leo tumefunguliwa milango, tumeweza kuingia.
Ndio ulikuwa uhalisi wa mambo katika majengo ya bunge leo, Wakenya wakipata nafasi ya kipekee kujifunza mengi yanayofungamana na utungaji sheria, kuzuru ndani ya bunge na hata kukalia viti vya wabunge wao.
Nimekuja kujua in a committee of senator, me as a public person, I can come with my ideas. If I have an issue, I can come and raise it. They write it down, they go and analyze it.
The idea of the Parliament Week really is to bring Parliament to the people. And our theme for this year is connecting Parliament to the people. And this is one of those initiatives. And you can see the excitement among members of the public entering the chamber, sitting where their MPs sit.
Matukio ya siku hii yalikuwa kilele cha wiki nzima ya bunge, wabunge na wafanyakazi bungeni kutangamana na wananchi, kuwafunza mengi kuhusiana na utungaji sheria na kanuni za bunge. Wamejifunza nini?
Mbunge wangu anafaa awe na ofisi yake kwa kaunti, ndio niwe nikienda kwenye amechaguliwa kwa constituency yake, ndio niwe nikijivunia kumfikia haraka kuliko kuja kumtafuta huku town.
You can see a lot of enthusiasm. It's only that time is not on our side.
Ikiwa siku ya kipekee na nafasi ya kipekee kwa Wakenya kujifunza mengi tu yanayohusiana na jengo hili la bunge. Huenda pia ni nafasi ya kipekee kwa wengi kuweza kutathmini kama labda wakati mmoja wataweza kurudi hapa wakiwa wanasiasa, wabunge ama katika nyadhifa tofauti za uongozi. Murimi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, mahujaji watatu kutoka Kenya wamethibitishwa kuwa miongoni mwa watu 717 waliofariki baada ya mkanyagano uliotokea hapo jana katika eneo la Mina karibu na mji wa Makka nchini Saudi Arabia. Katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje nchini Daktari Karanja Kibicho amesema kuwa ubalozi wa Kenya nchini Saudi Arabia umethibitisha vifo hivyo vilivyosababishwa na msongamano mkubwa wa watu. Wakati huo huo, Mfalme Salman wa Saudi Arabia ametoa agizo la kupitiwa upya kwa masuala ya Hajj baada ya mahujaji wengi zaidi kufariki walipokuwa wakielekea katika nguzo ya Jamarat. Vifo hivyo ni vingi kutokea katika hija kwa takriban miaka 25 iliyopita. Hadi sasa Wakenya wanane hawajulikani pale waliko. Mtazamaji, wakazi wa eneo la Riverside Ruaka wanahofia afya ya watoto wao huku wakilaumu kampuni moja ya kutengeneza peremende kwa masaibu yanayowapata. Kampuni hiyo inadaiwa kuyaelekeza maji taka na vipande vya peremende ambavyo watoto hao huviokota na kuvila na kuwafanya kuathirika kiafya. Mark na Maswa na maelezo zaidi.
Maji taka haya yanazua hofu ya kuzuka kwa madhara ya kiafya kwa wakazi wa Riverside, Ruaraka, Nairobi. Baadhi ya wenyeji wanadai kuwa kiwanda kimoja cha kutengeza peremende huyaelekeza maji yenye sumu na masalio ya peremende ambayo watoto hula na baadaye kuugua.
Watoto wanarogotanga hizi jiskola, lollipop, wanaanza kukula. Wengine wanachukuanga blada, wakitaka kukata wanaumana meno.
Watoto wamekuwa affected sana. Ukikuja mara mtoto anaumwa na tumbo, mtoto anahara kwa ajili ya hiyo maji.
Kwa mara nyingi maji haya yanayosemekana kubadilika rangi hufunguliwa majira ya jioni. Lakini ni lipi haswa linalowavutia watoto kwa maji taka?
Hiyo maji unaonja karibu kama sukari, sukari uchachu fulani, alafu bwana unapata mtoto akilamba, jo unapata wao wanaweza furahia sababu ina uchachu, lakini ni sumu.
Vidole vya lawama vimeelekezewa kampuni ya Kenafric, lakini mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Bharat Shah anakanusha madai hayo, akisema hata matope yanaweza kutia maji taka rangi.
Kenafric is one of the user of the sewer system, which is used by more than 2,000 people and more companies, and even I don't know who are connected to the sewers. If you put mud into the sewer, it will become brown color when it comes out. You wash your clothes which has ink in it and come out, it will have color. So if there is any colors, and by the way, the sweets are not chemicals.
Bharat anashikilia kwamba uchafuzi huo na sumu unatokana na viwanda vingine zaidi ya 2000 ambavyo huelekeza maji taka kwenye bomba hilo.
Athari ya sukari, angalia venye inavyofanya maji inachechemeka, unaona. Sasa hatuwezi furahia jinsi hii kampuni inayofanya kwa wakazi wenye wako hapa within. So siku moja hata kama inaweza chipua magonjwa fulani, lakini itakuwa too late kutibu.
Huku lawama zikielekezwa kwa kampuni ya Kenafric, shirika la kulinda mazingira NEMA pamoja na baraza la jiji la Nairobi kwa kukosa kuwajibika, wakazi wanazidi kuhofia afya ya wanao. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo michezo. Bondia Morris Maketo anatarajiwa kutoa taji la uzani wa juu la Kenya pale atakapochuana na mpinzani wake James Nyariki wikendi hii kwenye kinyang'anyiro cha kutoa ubingwa wa humu nchini. Kwenye pigano lingine, Sarah Onyango atakuwa akitarajia kutetea taji lake la uzani mwepesi dhidi ya bondia Nicolina Achieng.
Kijasho kinatarajiwa wikendi hii katika ukumbi wa Nyayo wakati aliyekuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati Morris Maketo atakapopambana na James Nyariki kwenye pigano ambalo litakaloibua bingwa wa ndondi wa nyumbani katika uzani wa juu. Maketo anatarajia kutoa taji hilo huku mpinzani wake Nyariki akitarajia kuandikisha historia yake kwa kutoa taji hilo kwa mara ya kwanza.
Watarajiwa kuja mapema. Wakenya mimi najitambua. Nampigia raundi ya sita ikienda sana. Raundi ya sita ama tano.
Fair, kwa sababu itakuwa ni kama build up. Unajua boxing ukiwa bado ka uchezi, ukikaweka uchezi kuna vile utamea. Sasa unajua nikiwa active at least itakuwa ni build up juu maybe in November, late November or early December I'll be defending my title.
Bingwa Afrika katika kitengo cha welterweight James Onyango anatarajia kupata ushindi atakapochuana na Patrick Amoti kwenye shindano ambalo halina taji la kupigania. Katika upande wa kinadada, bingwa wa humu nchini katika kitengo cha lightweight Sarah Ochieng atakuwa akisaka kutetea taji lake dhidi ya Nicoline Achieng. Nicoline kwa upande wake anasaka kushinda taji hilo kwa mara ya kwanza.
Siwezi mkadharau. Boxer ni boxer, so siwezi jua vile mwenye ametrain, lakini kulingana vile mi naona itakuwa plus, which means itakuwa win.
Niko tayari kumbeat.
Ni ile tu tunaomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie.
Mashindano hayo yataandaliwa tarehe 26 mwezi Septemba katika ukumbi wa Nyayo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Timu chipukizi ya raga ya Top Fry kutoka Nakuru ya umri usiozidi wa miaka 13 imetaja kikosi cha wachezaji 10 watakaoshiriki katika mashindano ya vijana huku nchini Uingereza kumradhi, kwa muda wa siku 10. Vijana hawa kutoka shule ya New Life wataelekea Uingereza siku ya Jumanne wakiwa na wachezaji kama vile Philip Otieno, Moses Furore, Movin Omondi, Hezron Murumba, Samuel Ratemo pamoja na Ian Kiptui ambao ni baadhi tu ya wachezaji wanaotarajiwa kushamiri katika safari hiyo ya Uingereza. Nakuru RFC imepata mwaliko pamoja na Resolution Impala Saracens kwa mara ya tatu sasa. Safari hii inaandaliwa wakati mashindano ya kombe la dunia yakiendelea nchini Uingereza. Kenya itashiriki katika michuano hii ya mwaliko pamoja na Uganda, Swaziland, Lesotho, Botswana, Colombia, Brazil pamoja na India.
First tour we had 20 boys, and apparently 7 of the boys are in the national team under 15 and under 16. So we do believe the boys that are going to go there will be good ambassadors, and they are going to get much more experience than expectations.
Mtazamaji, kufikia hapa basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunasaidiana kufanikisha taarifa za KTN leo, tunasema shukran sana kwa kutazama. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia wikendi isiyo na bughudha. Kwa heri.